DJ Samiri Master Vibe amekamilisha playlist yake ya pili na ndo playlist ya mwisho kupitia Flavor ya Bongo FM. Mpe habari ya kwake Stereo na Richard Mavoko, umetoka kuisikiliza right now miaka kama 7 hivi iliyopita, lakini believe me or not, kuna beat ambayo unalisikiliza unasikiliza kama vile ngoma imetoka juzi hivi, yani kama ngoma ina siku 2 hivi, kwa sababu ya aina beat ambayo imetengenezwa humu ndani. Noma sana, noma sana. Tucheck kwenye Instagram page yetu tunatumia Bongo TZ FM, lakini pia tuko live kwenye YouTube channel yetu ni Bongo TZ FM. Na tulikwambia atakuwa live na Stereo Singer Singer na tayari ameshafika humu ndani. So kama una swali lolote lolote ile kumuhusu yeye, wewe liandike hapo, alafu sisi tutakuja kudeal na yeye uzuri uzuri sana. Au niye mnasemaje? Hivi I'm pretty sure Stereo hii ngoma ilikupa mashabiki side B ambayo hukuwa una expect kuwapata, tofauti na zile kubum kubama ile ngoma ya Niko Juu ambayo ilisikika before ya hii.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Nilipata kutanua fan base yangu, wigo wangu wa mashabiki uliongezeka sana, ukawa mkubwa, nikapata watu wengine zaidi wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe, ikawa ni sikukuu.
Okay.
Yes.
Na ndo kuna ukweli kwamba ndo hiyo time ilikuwa kuna hizo story kwamba bana Stereo sasa anasainiwa WCB na vitu kama hivyo.
Ah, ni kweli, ni kweli. Mambo ya jambo hilo lilikuwepo na watu wengi walikuwa wanalifuatilia sana kwa ukaribu, na halikutokea kwa sababu ambazo kwa kweli mimi nilikubali kabisa, kwa sababu ukiangalia wale jamaa unaweza kuona work ethic yao, na ni watu ambao walikuwa wameweka brand yao vizuri sana, wana taratibu zao ambazo zimenyooka vizuri kabisa. Kwa hiyo kufanya nao kazi ilikuwa inamaanisha wewe uwe nao tu, uwe nao. Sasa mimi kwa wakati ule nilikuwa niko na commitments nyingine ambazo kwa kweli zilikuwa ni gharama kubwa sana kuziacha, ingeni cost sana. Kwa hiyo nikaona sikuwa na namna bali kuendelea kukubali kutimiza wajibu ule upande ambao nilikuwa nimebanwa ama nimefungwa kwa wakati fulani basi. Kwa hiyo nilibaki na lile jakamoyo lile. Unataka kufanya kazi na hawa brothers, lakini
Iliwezekanaje by the way? Na unajua ile time WCB ndo ya moto sana, yani kila mmoja na wish kuwepo pale, alafu Stereo ndo msanii wa kwanza wa rap of course wa hip hop kutambulishwa.
ni kweli, ni kweli, lakini sasa unajua ilikuwa kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa nataraji, sababu hafla tu nikaona Diamond Platnumz anaenda huku anaenda kule, anasema nataka kufanya kazi na Stereo. Yani ilikuwa hafla na mimi nilikuwa tayari nimeingia katika commitments nyingine ambazo zilikuwa si rahisi kuziacha. Tunaelewa sisi hata tukiwa katika commitment hapa za kazi, kuna mazingira unajua mtu unaweza ukaacha tu, lakini kuna mazingira mengine unaona you need time kuweka vitu sawa.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi hiyo ilinipata. Kwa hiyo nilibaki naumia moyoni, lakini nikasema basi mipango ya Mungu. Kikubwa ni shukrani, kwa sababu Diamond tunajua ni A-list artist, ni superstar mkubwa sana na alifanya kitu kikubwa cha kishujaa.
Sure.
Unajua msanii mkubwa sana ambaye pengine anaweza kawa hahitaji sana kutoka kwako, kutumia airtime yake, kutumia nafasi yake kusema na kukubali wewe, lakini kutumia pia resources zake kuweka wewe ufanye kazi, kuinvest kwako. Hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tuko na wasanii wengi ambao hata kama umemzidi kitu hawezi kuambia umemzidi kitu, una wimbo mzuri hawezi kuambia wimbo wako mzuri, unajua. Kwa hiyo kwa kweli sikutamani kuja kumwangusha kwa kitu chochote. Ndio haya mambo ambayo tunatokea, haya mambo ambayo yanatokea baadaye, itatokea labda kunakuwa kuna msigano hapa na pale, kitu ambacho kingekuwa sio poa, kwa sababu pia sio mimi tu, kuna wasanii wengi wa rap ambao walikuwa kwa kweli na wenyewe wanatamani ama hadi leo wanatamani hivyo.
But by the way
Sasa ningeleta uswahili ama ningeleta mambo ambayo sio mazuri, ningekuwa nazibia riski pia hata na watu wengine.
share.
Unajua zile unaona wasanii wa hip hop bwana, wanapewa nafasi wanachengua. Kwa hiyo mimi nikasema jamani, natamani sana hii, lakini naomba nimalizane na mambo yangu kwanza
Ilikuwa ni issue ya profession yako. Wewe ni banka lakini pia umehitimu bachelor ya mipango miji.
ya mipango miji, sayansi ya mipango miji ya.
Ilikuwa kwenye hiyo time unatumikia huko ama ni issue zingine tofauti kabisa?
Ninatumikia hayo mambo yote hadi leo. Kwa sababu ndio maarifa ambayo niko nayo na natumikia mpaka leo, lakini kulikuwa kuna ka commitment fulani mahali ambako kwa kweli kalikuwa hakachanganyiki na mambo mengine. Na hata ile pia iliniletea shida kwa sababu kikweli nilipata sana riski, lakini kuna riski nyingine zilikuwa zinapita na ziangalia, roho inauma kweli kweli, kwa sababu mazingira yangu yalikuwa
Okay.
But we hope ulikuwa imekupa nafasi kubwa zaidi.
magumu. Yes.
Ilikuwa ina mantiki zaidi kwa wakati huo.
Sana sana sana, kwa sababu Nikasema anyway, Mungu ndo anajua, kwa sababu hata hii nafasi tangu ule mwaka ulipokuwa unaanza sikutaraji kama ingekuja. Kwa hiyo nilimshukuru tu Mungu kwamba nilikuwa kimya hapo nyuma.
Sure.
Huyu bwana Diamond Platnumz akaona kuna haja kabisa mimi kuendelea kusikika, amenileta tena, amenihuisha, na ndio wimbo ambao unaona leo tunazungumza 7 years
Yeah, for
For real.
down the lane, yani miaka 7
real.
Na ndio wimbo nilikuwa napita kwenye YouTube channel yako ina views wengi zaidi kuliko ngoma yoyote.
like, yes, 1.9 million.
And by the way,
Yeah, sure.
Yes.
mzigo kama upo kwenye akaunti ya Richard Mavoko, inasemekana kwamba Simba aliweka kama milioni 8 hivi kwenye huu mkwanja.
Yeah, ni kweli kabisa, ni kweli.
Yeah, kama 8 iliwekwa hapo kwa ajili ya kufanikisha, na kuna pase zilikuwa zinagaiwa, kiasi zinakwenda kwako na zingine zinakwenda WCB.
Ya, na zingine zinakwenda kwao.
Kwa comment, makubaliano gani yalikuwepo katikati hapo?
Kimsingi kwa sababu haki zote lazima zihifadhiwe, lakini nachoweza kusema kwa kifupi tu ni kwamba wao kuna percent ambayo wanaichukua na mimi kuna percent ambayo na earn mpaka leo. Kwa hiyo no complaints, tulikubaliana na walinipa uhuru, either wakatumia mwanasheria wao ama kutumia mwanasheria wangu. Mimi nikachagua kutumia mwanasheria wangu, kila kitu kikawa sawa kwa hiari yangu kabisa, ikawa vile yote ambayo yametokea ni kwa hiari kabisa, hapana shida.
So the story ya kwamba ulitaka kusainiwa record label lakini kwa sababu ulikuwa committed sehemu nyingine ikashindikana, ukaendelea na kazi nyingine na sasa hivi uko hapa. Ulishawahi maybe kupiga story na Diamond Platnumz baada ya hii issue yote kutokea, maybe baada ya kumaliza kuwa committed sehemu ile ulirudi na kumwambia bwana, nipe nafasi nyingine walau nijaribu kama ulivyonikubali mwanzo, manake sijabadilika?
Hapajawahi kuwa na mazungumzo ya namna hiyo kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na milango iko wazi. Mimi mlango uko wazi kufanya biashara na mtu yeyote ambaye yuko interested kwa wakati. Na huwa hatuombi, lakini tunatakiwa kufanya kazi kuimpress. Ya, tufanye kazi tu impress, tusiombe. Unajua unapofanya kazi nzuri watu wanaona. Unaona kama na ninyi mnaona kwamba Stereo anafanya kazi nzuri, tumpe nafasi ya kuja kuongea na Watanzania wenzake, tumpe nafasi ya kuuza muziki wake. Ni kwa sababu hiyo, kama ningekuwa sifanyi kazi nzuri, asi hata tungekuwa tusikizani, ningekuwa kule oya bwana, jitahidi rekebisha pale. Lakini ninaamini sana katika kazi. Kwa hiyo kazi nzuri nayoifanya hiyo inaweza kukuvutia wewe kesho ukasema, bwana, hebu tuje tufanye kitu hiki, tunaona kuna kitu kizuri ambacho unaona tunaweza kukikaa pamoja chini kikawa kina faida kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kufanya tu kazi, na iwe kumvutia Diamond, iwe kumvutia mtu yeyote.
Of course, hongera by the way, una album mbili kama sijakosea, African Sun pamoja na Experience.
Asante sana. Yes, African Sun na Experience. Yeah.
Yeah. Tulikuwa tunapiga story hapa kwenye Hot Playlist, tuna topic yetu tunazungumza. Kumekuwa na uchache kidogo wa album kwa miaka hii ya zamani. Zamani tofauti na miaka ya zamani. Zamani tulikuwa tunaona album nyingi zinatoka na ulikuwa ukisikiliza unapata maarifa, unapata kila kitu of course kwenye album. First of all, mimi najua wewe una maarifa mengi sana. Zipo story kwamba kuna watu sasa hivi wanatoa mixtape wanaita album ama EP inaitwa album. Unaweza ukatuambia tofauti kati ya album, mixtape pamoja na EP japo kwa kifupi? Na by the way, unaona soko la album bado linalipa kibongo bongo?
Soko la album bado linalipa kwa sababu wateja wapo, wateja wapo, na mimi ni moja kati ya mashuhuda kwa sababu nilitoa experience nikaiuza, nikaona bado soko lipo. Kikubwa sana kwenye hilo swali ambalo umeuliza, album it's more official. It's more official. Album nilikuwa nasema mahali ni kitabu. Ni kitabu. Nasema naimba kuhusu binadamu. Binadamu ana masikio. Masikio inawezekana ni wimbo mojawapo, pua, kinywa, macho, miguu, nywele, vidole. That's an album. Huwezi kuzungumza album inaitwa Binadamu ama wazo kuu la album Binadamu, alafu ukazungumza kuhusu miti, sijui barabara. Hapana, yani ukija huko inabidi utufafanulie sana imekuwaje umetokea huko. Kwa hiyo ni kama kitabu chenye sura, na hizi sura lazima zizungumze mambo ambayo yanaoana, hata kama zitakuwa zina utofauti, lakini lengo kuu ama wazo kuu linabaki pale pale. Tunamzungumzia binadamu. Kwa mfano, Jay-Z wakati anafanya Blueprint 1, tunajua kuna kitu alikuwa amegraduate, na ukisikia tangu wimbo wa kwanza hadi wa mwisho unaona hii ni shule yake.
Yeah.
Baada ya kupata shule yake kule ile amegraduate hapa Blueprint 1, hivyo hivyo tu mpaka Blueprint 3. Kwa hiyo unaona wenzetu, ndio maana album ni kitu ambacho hakilipuliwi. Mtu atakaa Atakuwa na wazo, mimi nataka kufanya wazo, kufanya album labda ya mazingira. Maana tutazungumza labda mambo ya uchafuzi wa mazingira, namna gani ya kuepukana nayo, nini faida za kutunza mazingira, mito, nini, vitu kama hivyo. Tutakaa chini na producer, tutatafuta producer ambaye anaweza kuproduce muziki ambao unaweza kusawiri vema hilo wazo kuu ambalo tuko nalo. Sasa ukikaa chini hapo, mtatafuta beats ambazo zinaoana na mawazo yenu, na ndio maana unaweza kukuta album inamchukua msanii muda mrefu sana kutengeneza, kwa sababu inabidi asome, kwa sababu hamna mtu ambaye ni mtaalamu wa kila kitu. Leo unaambiwa utengeneze album kuhusu AI, artificial intelligence, kama hujui kaka, inabidi ukae sasa uisome. Soma watu wengi wanasemaje, wameandika nini, upate ufahamu, ndio uje uanze kuandika album. Kwa kifupi kidogo, hiyo ni album. Lakini extended playlist ama EP inaweza itokea saa ingine una rekodi album, unajua kuna nyimbo mnakaa mmerekodi nyimbo nyingi, sasa da nyimbo hizi 20, lakini album itakuwa nyimbo 15. Sasa okay, what to do, kuna nyimbo zitabaki. Hiyo unaweza ikawa ukasema ni extended playlist.
Oh, yeah.
Hizi masalia masalia tu. Lakini mixtape, hiyo ndio huwa hainaga formula. Ndio maana kwenye mixtape unakuta mtu anaweza kutumia hata beat nitabaki juu, ukakuta mtu tu ameomba tu ile ruhusa kuitumia, akaachania tu mistari yake, na sio lazima ajifunge na wazo lolote.
Yeah.
Anaweza kawa kuna wimbo huu anaongelea hiki, anaongelea kile, vagrant. And that's mixtape, mchanganyiko mchanganyiko tu. Lakini album ni kitu proper, na ndio maana ukishajua hizo tofauti utaona Tanzania albums ni chache sana. Na kuna watu wanafanya mixtape wanaita album, na kuna zile compilation albums kwamba umerekodi nyimbo nyingi, umerekodi sijui kwa nani kwa nani kwa nani, umezikusanya unaita album, wakati si album, kwa sababu nyimbo zote hizo hazifungani, mawazo yake hayafungani kwenye wazo kuu moja.
Billboard wanahitaji kama Elma Tienasi kwamba ni album bora ya rap ya muda wote. Ikitokea hapa studio kauliza kwamba album zako moja kali ambayo ya muda wote hapa Tanzania wako ni ipi mzee wangu?
Se. Se, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Machozi, Jasho na Damu ya Professor J.
Yeah.
Lakini ulimwengu ndio mama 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 mama. Yes. Ni miongoni, ni baadhi ya albums bora sana kupata kupikwa na kutokea hapa. Ziko nyingi sana, ziko nyingi kwa kweli, lakini kwa kuorodhesha chache ni hizo mbili.
Omari Nyembo niliwahi kupiga story na Ommy Dimpoz, anasema kwamba moja kati ya watu ambaye kama unahisi unasoma kitabu hujakutana na Stereo. Sijui kwani aliona kitu gani kutoka kwako. Aliniambia nilikutana siku moja na yule jamaa anasoma kitabu ambacho jina lake linashangaza, uchumi wa kijani wa buluu.
Wa buluu.
Hebu share nasi your experience. Inawezekana maybe kusoma kwako vitabu na kufanya uwe ni mwandishi mzuri sana kwenye swala zima la rap.
Naamini hivyo, kwa maana tunaposoma akili zetu zinatanuka, tunaingiza vitu vingi kichwani, akili zinatanuka, mawazo yanatanuka. Unaona namna wasomi wengine, wajanja wenzio wengine wanafikiriaje, wanakupa vitu ambavyo vingine hauna ama huvijui kabisa. Kwa hiyo sasa unajikuta saa ingine ukisema hebu niandike kuhusu bahari kwa mfano, huo uchumi wa buluu, yani hiyo dhana tu ya uchumi wa buluu ni dhana pana sana. Mtu mwingine sijui anaweza kafikiria sehemu moja tu labda ya uvuvi, lakini kuna mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo ndio maana ukinipa kitu nitakiangalia katika miktadha mbalimbali, yani zaidi ya muktadha mmoja, katika perspectives mbalimbali. Katika jambo hili labda tukizungumzia mipango miji, katika engo ya kijamii ni nini, katika engo ya kiuchumi ni nini, katika engo ya physical development ni kitu gani. Kwa hiyo ni uwezo, unakuwa na uwezo mkubwa wa kupambanua mambo katika nyanja mbalimbali.
Okay.
Yes.
Jana Black Ninja alikuwepo hapa, miongoni mwa producer ambao wanafanya kazi sana na wakazi kina Nick na watu wengine.
Yes.
Akawa yes, hip hop in general, akawa anatoa tofauti kati ya rapper pamoja na MC.
Hip hop in general, yeah.
Yeah.
Stereo, wewe ni rapper ama ni MC? Na unahisi kwa nini rap ya Bongo haikui kwenye ile level sisi tunahitaji kama ambavyo Bongo Flava na miziki mingine tunaona inafika mbali?
Kwanza mimi ni muamini wa hip hop ya Tanzania. Ninakubali kabisa hip hop ni utamaduni ambao tumeukopa, tumeiga kwa wenzetu, lakini ninapenda sana hiki kitu ambacho tunafanya sisi kama Watanzania hapa, hiki cha kwetu, sababu sioni haja na maana ya kujivunia sana watu ambao sio Watanzania, wakati kuna watu wako hapa Tanzania na wanaifanya hiyo hip hop vizuri sana. Sasa Kwenye standard, kuna standard za ki hip hop kama ambavyo jana Black Ninja alikuwa anaainisha hapa kwamba MC ni nani, rapper ni nani. Lakini mimi nazungumza ninachokijua mimi kwa sababu sitaki kuwa mtumwa. Napenda kuelewa kitu kwanza alafu nielewe katika namna yangu. Mimi sijaona haja ya kuendelea kukumbatiana na hayo, sijui huyu MC, huyu sio MC. Mimi ni rapper kwa sababu nina rap. Ninachokifanya katika nikutana na beat nina rap. Labda siku nikutana na beat nikaimba kwa melody pale. Hiyo sasa hiyo itakuwa ni kitu kingine, lakini as long as nina rap kwenye beat, mimi ni rapper. Bas, yani si, unajua mambo ni mengi sana.
Yeah.
Unajua saa nyingine tunachukua muda mwingi kusema unajua KRS-One, tutaendelea kuheshimu, lakini jamani, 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 kwa nini tusitumie nguvu nyingi sana kuzungumza kuhusu KRS-One wakati kuna Disaster Vina hapa Tanzania na anafanya bora sana pia? Kwa nini tusijivunie huyo wa kwetu bwana? Mbona wao hatu mention sisi?
Yeah.
Kwa nini sasa?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi naamini inaweza kukuza game ya rap ni pamoja na hizi battles ambazo sometimes kama zinatengenezwa zinakuwa beef, but sio.
Yeah.
Tumeona Marekani imeuza sana na nini, namna ambavyo vitu vinaendelea.
Yeah. Yeah.
So mimi nakumbuka 2019 wewe ulitoa ngoma inaitwa Tic Tac ambapo uliwachana Rostam, Roma pamoja na Stamina.
Yeah. Yes. Yeah.
Na I know haikuwa kwa lengo baya, lakini wao wakaipokea personal.
Yes, kabisa.
Na inaelezwa kwamba walikumind, yani kwa kifupi. So, do you think kipi kifanyike kibongobongo watu wawe na uelewa wa hizi challenge ambazo mziki wa rap unatakiwa kuzipata ili uweze kusogea?
Mi nafikiri tutafute namna nyingine ya kujifunza, namna nyingine ya kufundisha watu. Nimeangalia tena, ndio maana nasema katika mambo ya kuiga tamaduni za watu, unajua mara nyingine tunachukuaga kila kitu. Tumeona hizo haya mambo ya beef, huyu anamdisi huyu, tumeona kwa Notorious B.I.G. na Tupac, lakini mwisho wake haukuwa mzuri, sio? Watu walipoteza maisha wengi sana, wenyewe waliokuwa katika yale matatizo, pamoja unakumbuka hadi wale kina Outlaws wale.
Yeah.
Yaani madhila yaliyowapata kutokana na magomvi yale. Binafsi sijaona faida yake, kwa sababu kumbe wakati watu wengine wanafikiri kwamba Stereo kumdis labda msanii fulani mwingine kuna changamsha mziki, huyo msanii kuna mawili, yeye anaweza akaichukulia upande chanya ama akaona ni kitu kibaya akaanza kukunja. Akikunja kesho wewe hutaweza kufanya naye kazi, wala pia kuna watu wake, kuna wafuasi ambao wewe huwezi kuwabadilisha.
Yeah.
Pengine wangekuwa wateja wako, hawatakupenda tena, hawatakusikiliza tena. Mwisho wa siku uhasama, na uhasama sio kitu poa katika jamii, kwa sababu tunatakiwa sana kupambana, kuungana. Sasa kama sisi wenyewe tukiwa tuna matabaka matabaka, tunahitilafiana, kwa kweli hatutofika mbali, hatutofanikisha. Tunahitajiana sana. Kwa hiyo binafsi tena, moja kati ya utamaduni ama desturi ya hip hop, moja wapo ya desturi ya hip hop nyingine ambayo haifai ni mambo ya kuchanana chanana, kwa sababu kiukweli Tanzania, kwanza kiukweli niseme tu samahani, rappers wengi wana uwezo mdogo. Kwa hiyo mtu unapomchana, unakuwa unampa mtihani, mara nyingine unaona unamdhalilisha. Hata wewe ukidhalilishwa huwezi kujisikia vizuri.
For sure.
Kwa mara nyingine lazima tuelewe wenzetu wanajisikiaje. Sio kitu poa. Kama wewe unaweza kama wewe ukidhalilishwa utojisikia poa, kwa nini umdhalilishe mtu mwingine?
For real.
Kuna haja gani? Mbona kuna mambo mengi sana ya kuimba. Tuimbe kuhusu mambo yetu ya utalii, tuimbe kuhusu mambo yetu tu. Yaani kuna vitu vingi sana vya kuimba.
So ulikosea wewe kwa maana hiyo.
Unajua, binafsi niseme kwamba it was a wrong move. Na ilikuwa ni wrong move katika sense kwamba mimi nilifikiri pengine ile ingesaidia, na haswa ingenisaidia mimi, kwa sababu hii biashara, muziki biashara, kuna wakati bidhaa zako ziko juu sokoni zinafanya vizuri, kuna muda mwingine bidhaa zako hazifanyi vizuri, watu wananunua bidhaa za watu wengine. Kwa hiyo kwa wakati ule Rostam walikuwa wako juu sana. So one of the techniques ya kujirudisha sokoni ama kwenye masikio ya watu kwamba mchokoze huyo, yule akivimba tu, akijichanganya,
Umeenda.
Umeondoka.
akirudi, yani akikujibu tu ameisha. Na lazima uogope ninyi mko wawili, sababu kweli hiyo na wasifu kweli, it was a right move kwa engo yao kukataa kunijibu, kwa Kwa sababu wangenijibu ingekuwa shida.
Na walikutumia Bando MC.
Sasa wao walimtuma Bando, you see, na nilikuwa na watu wangu nikacheka, nikasema okay. Na hata watu walipokuwa wanakuja kunioja na not really, not really.
Ilikuwa kama disrespect ile.
Kwangu mimi naweza kasema huyo ni ushujaa, kwa sababu nyinyi mkiwa wawili mimi niko mmoja, afu nawaambia njooni, uogopi? Huwezi jua.
Uogopi.
Na siku nyingine ogopa sana mtu ambaye anakuja hujamjua ametoka wapi, kajipanga vipi, amekuja tu anakuchokoza.
Wewe uogopi?
Jamaa inawezekana alikuwa anajifua sana. Kwa hiyo siku hiyo unasema, kwani kitu gani, njoo tuzipange hapa. Umedondosha. Umedondosha, sasa inakuwa hasara kwako. Kwa hiyo walivyomtuma Bando, sasa it was ule ni ukomavu sana kwamba huyu Stereo, hapana, Stereo anataka kupitia kwetu, tumtumie Bando.
Ah. Eh.
Yeye sasa akijibishana na Bando, yeye ndo atampa Bando upepo. Kwa nilichoona na mimi nikasema, Bando, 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 wewe sio size yangu bwana.
Huwezi kuondoka.
Wewe sio size yangu. Mimi nilikuwa nataka brothers zako, lakini wameona ni busara kwao kutokujibu. Sawa, it's okay.
Yeah.
And hakuna shida. Hapajawahi kuwa na shida na Roma wala na Stamina.
Mm.
Hata juzi Stamina alikuwa amenicheka, ambia, hey, bwana bro, ngoma kali sana bwana, nimeona video kali, ngoma kali, fresh bwana. Tuko pamoja bado, sio tena unakuja tunakutana tena baada ya miaka miwili, you see.
Eh.
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba we are very okay, na
Yeah.
Mm.
hiyo ndio maturity. Lakini sasa sio kila mtu ana huo ukomavu.
Yeah.
For reals.
Mtu mwingine anachukulia,
Mijadala ilikuwa inaendelea hapa kwenye hip hop ya Bongo juzi kati hapa, stories zilikuwa mengi sana. Mimi moja kati ya mtu ambaye nasikiliza sana nyimbo za Stereo. Kuna moja kati ya verse yako unasema kwamba hii verse ina sura mbaya utafikiri nduri Idi Amin.
yeah, nani mkali kama sio Dully na mimi.
Unadhani nani mkali na mimi? Seems like kama una brag hivi, yani unajisifia kwamba na watu walikuwa wana kama maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba Young Lunya hip hop yake ana brag sana, anajisifia sana.
And that's hip hop.
Nikasema hey guys, hamjamsikiliza Stereo.
Yo, tunaenda mbali.
Yeah.
Yaani wewe unamwona Mr. Two Sugu.
Yeah.
Yaani hip hop, hamna msanii wa hip hop asiyejitamba. Kila msanii wa hip hop anakwambia noma, ye mkali, atakupoteza, atakufunika. Hiyo ndiyo culture. Yaani lazima hizo bragging, matambo, manini.
Kuvimba.
Kwao ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yaani kila mtu ana haki, kila rapper ana haki ya kusifia kazi yake, kusema ye ni mzuri kuliko mwingine, kila mtu ana hiyo haki.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hapakuwa na ubaya kwa Lunya kusema hivi, na nashindwa kuelewa ambao walikuwa hawako positive na hiyo, sijui kwa nini, wakati wao wenyewe pia wana nyimbo za kujisifia.
Wasanii wengi wa muziki wa hip hop, kabla tujaenda kutambulisha ngoma yako, wamekuwa wakifanya sana muziki wa mapiano recently.
Yeah. Yeah.
Na wasanii wengine ambao watunza misingi sana wamekuwa wakimind kwamba inakuwaje mtu kama Fid Q anafanya muziki wa hip hop? Inakuwaje mtu kama piano, inakuwaje mtu kama kina Jinako anafanya muziki wa hip hop?
Piano. Lachino Kid.
Stereo kwako hii imekaaje? Na tunategemea maybe kutoka kwako tukapata goma lolote la mapiano.
Kwenye ile goma lenyewe unajua kuna mipinduko ile.
Kwa mbali ni sikafanya na G, unajua ukifanya na G lazima upinduke.
Ni kama vile Stereo ni kama vile kaweka mguu hapo anatoa hivi.
Haujaingia miguu yote.
Wewe.
Imekaaje hii?
Watu wanasema moja kati ya sifa zangu kadhaa ni highest degree of versatility. Yeah, nimeprove nina uwezo wa kugeuka geuka. Yanaweza kurap katika beat ya mahadhi yoyote, mitindo yoyote. Kwa hiyo ni talent ambayo Mungu tu amenipa. Kwa hiyo beat yote unayojua wewe duniani, mziki wote unaojua wewe duniani, mimi naweza nikaingia nikarap na ikawa sawa sawa. Kwa hiyo hiyo kwanza ni neema tu ya Mungu. Pili, mimi ni mtu ambaye ninasikiliza muziki. Mimi wanapenda kujirifaa kama mwanamuziki. So nasikiliza hizo piano zao, nasikiliza bolingo, nasikiliza funk, nasikiliza R&B, nasikiliza soul music, nasikiliza kila muziki as long as ni muziki ambao unasikika vizuri, basi sibagui, sichagui chochote. Kwa hiyo sina ubaguzi wa muziki. Kwangu mimi nitafanya kitu ambacho nakiona kuna sababu ya mimi kukifanya hivyo. Na umezungumzia kama mtu kama Fid Q, mimi binafsi siwezi kumlaumu kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara. Lazima kila mtu atafute relevance sokoni, lazima utumie kila mbinu kubaki sokoni. Nafikiri saa nyingine watu tu hawatazami, lakini kwa watu ambao ninyi mko katika maofisi, mataasisi, mashirika, makampuni makubwa, unaona lazima kuna vitu mnafanya ili kuendelea kubaki relevant sokoni, kwa sababu dunia ina ushindani, soko lina ushindani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo atakayepitia njia ile kule, atapitia njia ile kule, mnakutana mwisho wa siku, kila mtu anataka kuhakikisha anafanya vema. Kwa kikubwa kwa Fid Q, faida pale unaziona tu, ameongeza numbers.
Yeah.
Yeah, for sure.
Namba zimeongezeka na numbers ni hela. Nani ambaye hataki kufanikiwa? Labda kama wewe ni msanii ambaye unafanya tu muziki na hauna target zozote.
Hakuna. Yeah.
Lakini kama unajua unachokifanya na unajua unachokitaka, no problem. Wewe imba tu vyovyote, sisi kama ni kitu kizuri tutasikiza. Shida ni pale umesawa piano nini lakini umeshindwa kulichania. We bwana huwezi, acha.
Mipindiko mibaya.
Acha kichwani. So mpaka ilipofika wakati nafikiria kufanya na Jinako, ilikuwa ni swala kwa Jinako na kuomba studio. Kwa hiyo tulikaa studio na kuanza tangu mwanzo na T-Touch. Hata beat hiyo T-Touch hakuwa nayo kwenye makabrasha yake.
Okay.
Alitengeneza pale baada ya kuona ile vibe imeanzia pale. Ndio tukapata beat, akaanza Jinako akafanya hiyo chorus, akamalizia verse yake, tukamruhusu aondoke. Mimi nikabaki nikamalizia vitu vyangu.
Tutambulishie ngoma sasa watu tukaisikilize leo.
Okay. Wimbo wetu mpya unaitwa Walete, umetayarishwa na T-Touch, Mr. T-Touch pale Touches Sound, na nimeshirikiana na Jinako Warawara Kankara, the finest of AR. Karibuni sana kuusikiliza. Yeah, safari iendelee. Enjoy.
Haina noma. By the way, tupo na Duse. Nataka tupinduke, tutakuja kusikiliza ngoma zote mbili baadaye.
Yeah.
Inakuwaje mzazi? Mpe gunzi huyo. Tuko sawa?
Tuko sawa.
Ah, Duse boy.
Duso boy.
Duso.
Yes.
Kutokea pande gani Mnyamwezi?
Gongo la Mboto mzee.
Hey!